Natamani ningeweza kuelezea lakini sitaelezea hizo nyakati zao. Lakini ujumbe wa wakati huu, ndio bado uko kazini. Na huyo malaika hukaa ndani ya wale ambao wamebeba ujumbe huu. Kazi yake ni moja tu, malaika huyo kuhakikisha kwamba kanisa la Kristo linasimama katika nafasi yake.
Amen.
Ili Kristo, maanake ndio kazi ameachiliwa hapa duniani ili afanye hiyo kazi, awakusanye watu ili waweze kufika mahali walipokusudiwa. Yesu Kristo anapokuja kuvuna kanisa, huyu malaika wa wakati huu ndio anayekusanya sasa hivi, ndio anayemkusanyia Bwana. Kwa hiyo anasema tunaziona hizo nyota saba kwamba ni wale malaika saba walio tayari, ambaye sita wamemaliza kazi yao, wa saba ndio yuko kazini sasa hivi, ndio anayetenda kazi. Na kila malaika ambaye aliyesimama katika wakati wake alikuwa na kazi maalum. Ndio pale mimi nasema kwamba ukiweza kuelewa wokovu umebeba nini, utaondoka kwenye wokovu wa msalaba wa kwenda kwenda tu. Mungu tumejifunza na tumekuwa tukijifunza ya kwamba Mungu alikuwa na mwanzo na ana mwisho. Yeye ndio kabeba mwanzo, kabeba mwisho. Maana yake ni nini? Anaujua mwisho toka mwanzo. Sasa hatuwezi kumyumbisha Mungu hapa katikati kwa sababu ya kutaka kwetu na shida zetu, tukafikiri tunaweza tukamdrive Mungu, tukampeleka Mungu, tukamtoa kwenye mkondo wake. Hapana. Kanisa tujifunze. Na mimi nilikuwa hivyo, lakini baadaye, baada ya kujifunza, baada ya kuelewa, na mpaka leo najifunza, nikarudi kwenye mstari. Na niliporudi kwenye mstari, wokovu wangu umekuwa ni tofauti. Tena umebeba amani ya Kristo ndani yangu. Na nimesahau ni wakati gani nilipata mashaka na wasiwasi na kutokuamini tena. Nikajikuta kwamba sasa niko naona kama vile naenda, na wakati huo tuko ndani ya wokovu. Mimi nilikuwa hivyo, na najua na kuna mtu hapa yuko hivyo. Nilikuwa naona kila kitu kimekwama. Niko ndani ya wokovu lakini naona nimekwama. Na ndivyo ambavyo watu tulioko leo. Niko ndani ya wokovu lakini najiona nimekwama. Na nilijiona hivyo, lakini sasa najiona natembea. Sasa najiona naenda. Kwa nini? Kwa sababu kuna malaika yuko kazini kwa ajili yangu na kwa ajili yako, ili tuweze kukaa katika ile nafasi ambaye ni ya Bwana aliyotuwekea, na tuweze tukumuona yeye Mungu akitutendea kwa wakati wake. Huyo malaika ndio kabeba sheria zake Mungu katika wakati huu. Na hiyo sheria aliyoibeba, kila aliyeokoka lazima aingie ndani ya sheria yake. Kwa hiyo kipindi cha sasa ni cha malaika wa saba ambaye yupo anahudumia kanisa la Laodikia, ambapo ni kanisa la mwisho. Na kipindi hiki kama nilivyosema kimeshatoka, kiko nje. Hakiko tena katika nafasi ile ya Mungu, kwamba ile nafasi ya wokovu hakipo, na nyinyi mtakubaliana na mimi. Ndio maana ukija ukiangalia kuna kipindi cha nyuma, mimi wakati naokoka miaka 80, wokovu ulikuwa umebeba sura nyingine. Lakini sura naiona leo hii hapa sio ile sura ambayo ilikuwepo. Wakati zile watu walikuwa wameokoka. Lakini sasa hivi sijui, sitaki kusema kwamba watu hawajaokoka, lakini sijui ni nini kinachoendelea, kwamba kuna sura ambayo imepotea. Lakini hiyo sura imepotezwa na nini? Imepotezwa na wakati, majira ambayo ndio tulioko nayo sisi sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Yesu Kristo alitumwa ama alikuja kuja kuharibu kazi za adui. Nilikuwa najaribu kufafanua kuhusu hivi. Tunamtaka huyu mtu sasa. Tumeona neno lake liko kwenye kinywa chake. Tumeona vinara za kanisa, tumeona hii nyota ni hao malaika ambaye tunaye malaika wetu wa saba. Sasa tunamtaka huyu mtu ambaye ni Yesu. Yesu Kristo, Biblia inamsema kwamba alidhihirishwa ili aje azivunje kazi za shetani. Alidhihirishwa ili aje huku duniani kuja kuvunja, kwa maana yake kuharibu, kwa maana yake kubomoa chochote ambacho msingi wowote ambayo shetani alikuwa ameujenga ama ameupanda, Yesu Kristo ndio alikuja kuubomoa.
Amina.
Na Yesu Alifanya hayo. Unajua mimi nasoma kwa sababu nasoma kama nilivyokuwa nimeambiwa nikiwa naandika. Jesus this. Aha. Yesu alipokuja kubomoa, alipotumwa kuja kubomoa, alimaliza kazi pale msalabani na akasema imekwisha. Maana yake ni nini? Hana shughuli na shetani tena. Biashara ya shetani katika maisha ya uumbaji wake imeisha. Aliimaliza pale. Na ndio maana ananiambia sasa jana. Ananiambia mimi siko hapa kufukuzana na shetani ama kumfuatilia ibilisi. Siko hapa kufanya haya kwa sababu nilimalizana naye pale msalabani. Na kwa sababu nilimalizana naye pale msalabani, yeyote anayekuwa amekaa ndani yangu, ndio maana tumechora pale, ana nini na shetani na shetani ana nini naye? Kwa sababu ndo akanipa ile andiko. Hilo andiko niliandika hapo, Mungu wangu neema yako initoshe. Akaandika, akanipa ile andiko, sijui nimeandika hapo, nafikiri ni linalosema kwamba Yohana 14 mstari wa 30. Yohana 14 mstari wa 30. Akasema hivi, mstari wa 30 akasema, mimi sitasema nanyi maneno mengi tena, kwa maana yuaja mkuu wa ulimwengu huu, wala hana kitu kwangu. Yuaja mkuu wa ulimwengu huu, wala hana kitu kwangu. Kwa hiyo akasema mimi tena, alisema kwamba sikiliza, ndio aliniambia sikiliza, mimi sina shughuli na shetani na shetani hana shughuli na mimi. Na kwa maana yake yeyote ambaye yuko ndani yangu yuko na mimi, shetani hana shughuli na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio pale nikasema kwamba atakuwa na shughuli na mimi kwa kibali maalum. Sio kwamba hatanifuatilia, atanifuatilia. Nikisema hana shughuli, ina maana mpaka afike mahali pa kunishughulikia, ina maana ni kwa kibali maalum. Kwa sababu kunifuatilia ni halali yake kwa sababu yupo, lakini kunigusa si halali yake kwa sababu mimi niko kwenye utukufu wake. Ndio maana tulivyoona ile kwenye Waefeso sura ile ya 2, nimekaa katika ule utukufu wake Bwana. Anasema mstari ule wa 5, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo, yaani tumeokolewa kwa neema. Akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho, katika Kristo Yesu. Jamani, akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye, halafu sasa akaniketisha pamoja naye, halafu shetani bado anafanya mzaha na mimi, halafu shetani bado mimi ni mpira yake ananipiga. Hivi shetani anakuja pale mahali Yesu amekaa na mimi, anakuja anasema wewe leo haya, tunapiga hivi, tunapiga. Anakuja kucheza boli pale mbele ya Yesu. Inakuja hiyo picha. Inakuja hiyo picha. Haiji. Ndio akaniambia sikiliza, sina shughuli na shetani na shetani hana shughuli na nyinyi. Ni mkuu wa ulimwengu amekuja, lakini hana kitu na nyinyi. Anakuwa na kitu na sisi wakati tumebeba mambo yake. Ninapobeba dhambi yake atakuwa na kitu na mimi, kwa sababu nimebeba bidhaa yake. Lakini ili asiwe na kitu na mimi, na nikajitahidi humu ndani, basi ndio ili aweze kunifikia itabidi apate kibali cha huyu jamaa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo akasema hana kitu na mimi na sina kitu na yeye. Malaika wa saba yuko kwa ajili ya kulisimamia kanisa na kulilinda, ili kanisa lisije likafikia ile hatua ya Adamu na Hawa. Yaani ni nyakati tu, lakini kitu ni kile kile. Ili kanisa la Kristo lisije likafikia ile hatua ya Adamu na Hawa waliofikia, hata tuweze kufika mahali pakuto kuona ama kuurithi ufalme wa Mungu. Kwamba malaika wa saba yupo kwa ajili ya kutulinda na kutusimamia, na Roho Mtakatifu akituongoza katika njia hiyo iliyo salama. Leo kanisa linataka liongozwe na Roho Mtakatifu, Vichochoroni kwa shetani. Roho Mtakatifu haingii huko vichochoroni. Roho Mtakatifu ana mapito yake, ana njia zake. Roho Mtakatifu anatenda kazi ndani ya hemaya ya yule malaika wa saba, katika ile system ambaye anatembea naye kutokana na kile alichokibeba kilichotoka katika kinywa cha Yesu. Roho Mtakatifu anatenda hapo. Sasa wewe una mambo yako, una dhambi zako, umeenda kujikorogesha kule, unataka Roho Mtakatifu atoke huku aje akakufuata kule. Anaweza akaja kukuchukua akakurudisha, ni kazi yake. Lakini sio wewe unataka umtumikishe ukiwa kule. Hapana. Kanisa lazima tugeuke, na kugeuka kwetu ni kufahamu, kutia mioyo ufahamu, ili tuweze kuwa makini katika wokovu na kuishi. Mtu asije akakudanganya. Mtu asije akakudanganya. Dhambi yoyote tumehubiriwa hapa asubuhi, dhambi yoyote inayoonekana ndogo kwa sura gani, jehanamu ya moto inakupeleka. Jehanamu ya moto inanipeleka. Chochote nimeifanya ndani yangu, nilikuona mwanamume unapita nikakutamani, hakuna mtu aliona, alijua. Hiyo tu inanipeleka jehanamu. Alafu wewe unakuwa hivyo, alafu unataka Roho Mtakatifu aondoke aingie kwenye hiyo system ambayo unatembea kwenye mkondo wa shetani, aje akaanze kukuhudumia kule. Hapana, atakuja kukung'oa hapo, lakini sio kukuhudumia. Lakini watu tunataka tubaki hapo, tunataka tuishi na hayo, tunataka tuendelee kufanya hayo, lakini Roho Mtakatifu tunamtaka yeye atufuate kule. Haji. Yeye yuko ndani ya hemaya wa malaika wa saba, anatenda kazi katika agizo maalum ambalo ni la kulitengeneza kanisa na kulirudisha katika nafasi yake, ili kanisa liweze kuchukuliwa lisilokuwa na mawaa wala doa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa liweze kurudi kukaa katika nafasi yake. Kanisa liweze kutengenezwa, kanisa liweze kupambwa kama vile bibi harusi anavyopambwa wakati wa kuolewa kwake. Hata Kristo anapokuja kukuchukua, asione ile sura aliyokuwa anaiona, akute sura nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Akute sura nyingine, amkute Helena mwingine asiyekuwa na madoadoa ndani yake. Haleluya. Kristo anasema hana kitu na shetani wala hana shughuli na shetani, ila ana shughuli na mimi. Shughuli yake kuu iko kwangu mimi ambaye ni kanisa. Anasema hivi, macho yake hayakimbii kimbii huku na huku kumtafuta shetani yuko wapi kwa ajili yangu. Hapana. Ila macho yake yanakimbia huku na huku kumtafuta mtu aliyemwelekevu wa moyo, ili sasa yeye akajionyeshe kwake mtu huyo kwamba yeye ni Mungu mwenye nguvu. Hana nafasi ya kukimbizana na shetani. Sisi tunamtaka Mungu akimbizane na shetani, tunataka kumshusha, kumrudisha kwenye kiwango cha chini cha kushindwa. Lakini anasema sina shughuli na shetani na sikimbizani naye, wala macho yangu hayakimbizani naye, ila macho yangu yanamtafuta mtu ambaye moyo wake umeonekana kuwa mwelekevu kwangu. Huyo nikimpata kama nilivyompata Ibrahimu, nang'ang'ana naye, maana najua kupitia yeye wengine nao watakuwa waelekevu wa moyo. Sasa anasema ndio maana alituacha sisi. Hawezi tena yeye kuja kuanza kukimbizana na shetani huko barabarani, hawezi na hatafanya hiyo, ila mimi natakiwa niwe mwelekevu wa moyo mbele zake, ili kupitia mimi na wengine wawe waelekevu wa moyo. Ninaposikia neno lake nikalitendee kazi neno lake, ili moyo wangu uweze kubadilishwa, ili Bwana akajionyeshe mwenye nguvu kwangu, na watu wakaione nguvu ya Mungu kwangu, na wao wakapokee badiliko. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndivyo ambavyo anavyofanya. Akasema hivi, utaandika hiyo, hilo andiko lilikuwa wapi tena Mungu wangu? Utaandika kwenye Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 16 mstari wa 9. Sema macho ya Mungu yanazunguka huku na huku yakimtafuta nani ambaye moyo wake umemwelekea yeye, ili ajionyeshe kwamba yeye ni Mungu mwenye nguvu. Na akasema hivi, mimi naheshimu, hapa alisema mpaka nikauka. Akasema mimi naheshimu maamuzi, naheshimu na protocol, itikadi. Naheshimu maamuzi, naheshimu na itikadi.
ya Baba aliyoweka. Sasa ni maamuzi gani haya? Akasema Shetani, kwa maana Ibilisi, ukurasa wake ulishafungwa. Kwa maana yake ni kwamba hana nafasi nyingine yoyote ya kutubu mahali popote wala kwa wakati mwingine wao wowote. Kwa maana yake ni kwamba yeye Mungu alishafunga ukurasa wake, anasubiri siku ile ya kumpeleka, maana hata hatima yake ishaandaliwa. Lakini kwa mwanadamu Mungu alikuwa hajaandaa hatima ya mwanadamu. Adamu alipomkosea na Hawa, hakuandaa hatima ya mwanadamu ya kumpeleka kwenye adhabu, bali aliandaa hatima ya mwanadamu itakayotokana na ukombozi, ambayo ndio pale aliandaa mpango wa ukombozi kwa mwanadamu. Kwa akasema kwamba naheshimu itikadi, naheshimu protocols, ndio itikadi. Jamani, nyinyi watu mliosoma, si ndio hiyo? Naheshimu itikadi, naheshimu maamuzi ambayo Mungu aliyafanya. Kwa hiyo mimi siwezi kwenda kumfuatilia shetani tena. Ndio maana wakati alipomkuta shetani mapepo kwa yule Mgerasi, na wakamwambia wewe bwana, na utuache sisi tuko tunazunguka zetu. Huyu jamaa alitukaribisha, wewe unatutafutia nini hapa? Na sisi tuko uwanjani tunafanya kazi zetu. Akamwambia haya, nendeni kwa nguruwe. Hakuwafanya kitu. Kwa nini? Anaheshimu maamuzi. Akaheshimu maamuzi ya wale mapepo kwa sababu muhula wao wa kuangamizwa ulikuwa haujafika. Kwa hiyo yeye akamwambia haya, rudini kwenu, mna kwenu, nendeni mkaripoti kwenu, huyu mtu mwacheni, maana huyu ni uumbaji wangu. Kwa hiyo wakamwachia yule mtu, kwa yule mtu akakombolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na anasema hivyo, fungua Petro wa pili. Waraka wa Petro wa pili sura ile ya pili. Waraka wa Petro wa pili sura ya pili mstari ule wa 4. Anasema, kwa maana ikiwa Mungu hakuwaachilia malaika waliokosa, bali aliwatupa shimoni, akawatia katika vifungo vya giza, walindwe hata ije hukumu. Ukurasa wao aliufunga. Yani hamna tena nafasi ya kusema tu kwamba anaweza shetani akaenda akamwambia Baba naomba unisamee tu, msinionee tu huruma. Hawezi, kwa sababu hiyo nafasi haipo tena. Kwa hiyo anasema mimi naheshimu hiyo. Na kwa upande wetu sisi kama kanisa, kama watoto wake, anaheshimu wakati baba yake alipokuwa anapanga mpango wa ukombozi kwa mwanadamu, aliheshimu hilo, na ndio maana alikuja sasa akaitoa nafsi yake akaikabidhi ili mimi niweze kupata hatima yangu ile ile ambayo Mungu alikuwa amenikusudia, isiyobeba adhabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hayo ndio ambayo Yesu alisema. Anasema kanisa lake lazima sasa, mtu anayetaka kujiungamanisha na yeye, mtu anayetaka kujiungamanisha na Yesu ama anayetaka kujiungamanisha na Kristo Yesu, ni kuna vitu ambavyo lazima vipatikane ndani yetu. Ndio tutaenda kuangalia hivyo, na vile tutakuwa tunamalizia navyo, nitakuwa nimemalizia. Kuna vitu vinatakiwa vipatikane ndani yetu, yaani kuna vitu lazima vikae ndani yangu mimi, ndiposa nitaweza kufikia hatima hiyo ya connection, kujiungamanisha na Kristo Yesu. Kanisa lazima liingie kwenye utimilifu wa nguvu. Kanisa lazima liingie kwenye utimilifu wa nguvu ama uliobeba nguvu yake. Kanisa lazima liingie katika utimilifu uliobeba nguvu zake ama nguvu yake, na utimilifu wa utendaji wa malaika wa saba. Na utendaji wa malaika wa saba. Sasa nikisema utendaji wa malaika wa saba ni ule ujumbe kanisa linatakiwa likae katika nafasi gani sasa hivi, ili kanisa sasa, mimi Helena kama kanisa nikae hivyo, nikae hapo. Ndio hii Utimilifu wa ujumbe wa malaika wa saba. Ondoka kwenye jumbe ambazo hazina mahali zitakupeleka, sana sana zinakuingiza jangwani na kukufanya uzunguke jangwani, na utajikuta muda umepotea, na kuna watu wamekufa wakiwa wamepotezewa muda katika hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu hii roho ya saba, ni nyota ya saba ambaye ndio wa saba ambaye ndio malaika wa saba, kazi yake anayo ni kuandaa kanisa ili liweze kunyakuliwa na yeye. Yaani yuko ujumbe wake ni kwa ajili ya kumtengeneza bibi harusi na kumpeleka bibi harusi akamfikie mume wake, akafike kwa Bwana ambaye ni Kristo Yesu anayetaka kumuoa. Sasa ni nini hicho ambacho kinachotakiwa kiwe ndani yangu? Tumesema ule utimilifu uliobeba nguvu zake. Utimilifu uliobeba nguvu zake. Utimilifu uliobeba nguvu zake. Tunarudi pale kwenye kitabu cha Ufunuo. Kitabu cha Ufunuo sura hiyo ya kwanza mstari ule wa 4. Sura ya kwanza mstari wa 4 anasema, Yohana kwa yale makanisa saba yaliyoko Asia, neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwake yeye aliyeko na aliyekuweko na atakayekuja, na zitokazo kwa roho saba. Na nini Nehemia kile chama cha kufuta kile? Na zitokazo kwa roho saba. Tunakutana na nini hapa? Tunakutana na roho saba. Ama acha usifute, acha. Tunakutana na roho saba. Anasema